Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Haleluya. Namba 4. Bwana alipoona ya kwamba amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, fua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Haleluya. Bwana akasema, nimeyaona. Acha nirudie. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haleluya. Si niachie hapo. Sio, iko sawa tu. Sio? Acha niachie hapo. Lakini nitakapokuwa nikiongea naweza kuongea chapter yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakapokwenda kule nyumbani, nataka ukaanze mstari wa 11 ili uone yale mazungumzo yalikuwa pale kwenye ule mlima wa Bwana pale Horeb, pale katika kile kijiti kilichowaka moto. Uangalie yale mazungumzo yalikuwa pale, uone vile Mungu alivyojitambulisha kwa Musa na vile Musa alivyoongea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitapitia kidogo tu, lakini enda ukapitie. Nimebakisha mistari 11. Mimi nimefika tena, nimebakisha mistari 12. Kwa hivyo utaenda uisome hiyo mistari vizuri vizuri, na usitafute ufunuo, soma tu mfululizo tu, sawa sawa. Usishinde unasoma hapo unajirudia hapo na hii na hii, soma tu. Wangapi watasoma? Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikiuliza Mungu, nitawapa watoto wako neno gani? Nitawaambia nini nitakapokwenda katika madhabahu? Mungu alikuwa ananiambia mambo mengi, alikuwa ananikumbusha vitu nyingi. Jambo la kwanza Nionyeshe.